Ajenda ziletwe kwetu. Kama hazijafanyika hivyo, sisi hatutambui. Walikwisha kwenda Rita zaidi ya mara tatu kutufuta mimi na mwenzangu Abdul Wahab Abbas tutoke wako kwao, walituona sisi ni watu wa vurugu kwa sababu mambo yao hayatakwenda. Lakini walipoulizwa maswali haya walisonyala na hawakuweza. Matokeo yake wameanza kutufahamu tena, mara wanatuita hapa, mara wanatuita hapa. Lakini kikubwa kibwa kikubwa kabisa ni kwamba sisi tuliwaambia watuletee nani ile proposal tuipitie. Hatuna ugomvi nao sisi vijana wetu. Sasa tulitaka proposal walete ili tuweze kuifanyia kazi, lakini so far hawakufanya. Sasa kama mtu hakushirikishi, hakufahamishi, anakwenda tu, unakwenda naye vipi? Mkutano mkuu ni lazima sisi tupate taarifa kwanza kabla ya mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo kwa sababu hatuna taarifa sisi, na ajenda ziletwe kwetu. Kama hazijafanyika hivyo, sisi hatutambui.
Mimi nilichofanya, nimealikwa na wanachama kwamba walikuwa na kikao chao leo, watafanya kikao na wakaniomba mimi nihudhurie kwenye hicho kikao. Kwanza wale wao ndio waliozungumza nini kikao kinatakiwa kuzungumzwa. Unajua, wanazungumzia mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya katiba kwenye katiba yetu ya katiba mama ya Sunderland, vitu vyote hivyo vimo, lakini mabadiliko hayo ni mabadiliko gani yanayotakiwa? Kwa nini watu wasielimishwe ukajua mabadiliko ni mabadiliko gani? Kwa nini wanafanya siri? Hapo kuna matatizo, kuna watu wanataka kuchukua tu wafanye mambo yao. Sasa sisi kama wadhamini ndio wahifadhi wa klabu, kila kitu, na hawa waheshimiwa na hao waheshimiwa hawa hawana mandate sasa hivi. Matokeo hapo mkutano huu si halali, kwa sababu wenzao wako jela na wao si watu wa kuruhusiwa kufanya mkutano. Shughuli za Simba zinaendelea, mbona sasa hivi wanasajili? Nani kawakata?
Mimi binafsi yangu nachosema, siujui mkutano wa aina yoyote. Kwanza ninashangaa hawa viongozi wanaoitisha mkutano mahala pa kukaa na uchungu kuwajua ndugu zao waliowafanya wao wakae pale wako wapi na kitendeke nini, kitu gani hapa kati wanachotaka kukifanya wao kukigeuza wenzao wa ndani wao waitishe mkutano kwa raha gani waliokuwa nayo? Kama si hawa watu wabaya. Mimi nasema watu wabaya sio huku nje tunauma uchungu. Wao mwenzao unakaa naye kitu kimoja yuko mahali pabaya, wewe unakaa kitako kuitisha mkutano, uite mkutano huu unauita kwa furaha gani? Na kuna kitu gani hapa nyuma anachokizunguka? Alafu mmoja mimi nitakuuliza, ina maana kila kiongozi ataingia huko abadilishe katiba? Kwanza kwa nini katiba amepeleka kwa siri, wenzao wako ndani? Na ndio wakubwa kuweza kukaa kitako waongee nao. Wamewazunguka wenzao kwenda kinyume. Hiyo sio haki jamani. Tusitegemee tu mambo ya pesa au roho na nini ya vyeo. Ina maana wao waliomba wao wawe ndani, wao wapate madaraka ya kufanya vitu vingine vya ajabu.